Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninayo sababu ya kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa kunipa kibali kusimama katika madhabahu hii, na hasa kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu amekusudia kwa ajili ya wewe mama, wewe baba, wewe kijana. Bwana Yesu akubariki sana. Lakini kabla ya yote napenda nijitambulishe majina matatu. Ninaitwa Simon Alphonse Kago, ni mume wa mke mmoja. Yesu amenipendelea sana kunipa mke. Lakini tujue kitu cha kuendelea nacho katika somo la leo ni nguvu ya asili. Tunapozungumza nguvu ya asili, ni asili inayotokana na mtu alipozaliwa au namna mtu alipotokea, yani chimbuko la mtu. Chimbuko la mtu huwa linaambatana na nguvu ambayo tunaweza tukaita ni nguvu ya asili. Kila mtu na kila kabila lina asili yake na kila familia ina asili yake. Tunapozungumza nguvu ya asili, tunamaanisha kwamba waliotutangulia mababu zetu, waliotutangulia mabibi zetu, walikuwa wameweka misingi katika imani zingine, waliweka misingi katika mazingira hayo, na sisi tukajikuta tunazaliwa, hasa kwa Afrika, tukajikuta tunazaliwa katika misingi ambayo hiyo misingi ikawapo na madhabahu, ambayo hayo madhabahu ndiyo yanapelekea mpaka sasa kuasili maisha yetu kwa ujumla. Ukiangalia kwa namna moja, ziko leo familia ambazo zinaokoa kichawi, yaani kuna familia ambazo zinaabudu sanamu, kuna familia ambazo zina mapepo, kuna familia ambayo yani mtoto wa kike hajawahi kuolewa, kuna familia ambazo ni kuzaliaga tu nyumbani. Yote hiyo inatokana na asili, na ndio maana sasa tunapozungumza asili, kama kuna mtu amezaliwa, aidha anaweza kawa na kiburi, anasema huyu kafanana na babu yake, huyu kafanana na mama yake, huyu kafanana na shangazi yake, sijui mzaa gani. Ni kwa sababu ya asili yao. Lakini tukisoma Biblia katika kile kitabu cha Isaya 26 kuanzia mstari wa 13 mpaka 14, atanisomea msomaji wangu anapokuwa anaandaa. Tunataka tuangalie wana wa Israeli wakatoka kwenye ile misingi ya kumilikiwa, wakaja wakamilikiwa na nguvu ya mabwana wengine. Wakati huo utawala huo ukawapeleka mpaka kutumikia miungu. Naomba msomaji wangu utapata kunisomea hiyo kitabu cha Isaya 26 mstari wa 13 mpaka 14.
Isaya mlango wa 26 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema, E Bwana, E Bwana Mungu wetu, E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako pekee yako tutalitaja jina lako.
Ndiyo.
Wao wamekufa, hawastahili, wamekwisha kufariki, hawakufufuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kupoteza ukumbusho wao.
Ndiyo.
Amina.
Asante. Anasema, e Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki. Maana yake kumbe upo uwezekano wa kumilikiwa na mabwana wengine. Maana yake mmiliki ni Bwana wetu tuliye naye, lakini upo uwezekano wa kumilikiwa na mabwana wengine, ingawa walishakufa, walishatutangulia, lakini iko nguvu kutokana na asili tulizokuwa nazo, kutokana na madhabahu walizokuwa wamezimbiliza. Sasa kwa maana hiyo, upo uwezekano wa mtu akawa ameokoka, upo uwezekano wa mtu akawa mteule, lakini ziko nguvu ambazo zimemmiliki. Na ndio maana nasema, e Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako tutalitaja jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi anapoandika kwamba una wakati huu, Biblia inaandika ilikuwa ni wakati wa Israeli kutawaliwa. Ilikuwa ni kipindi ambacho Israeli imemilikiwa na utawala, alafu huo utawala ukawa unaanza kuanza miungu mingine.
Kuitumikia. Na ndio maana nasema, e Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako tutalitaja jina lako. Ni msaada wa Mungu pekee ambao utasababisha tulitaje jina la Bwana au tumwabudu Mungu katika viwango vingine. Tunashindwa kumwabudu Mungu kwa viwango vingine kutokana na madhabahu zile zinatuvuta za asili. Yaani kila taifa au kila kabila au kila ukanda au kila familia ina asili yake. Sasa hii asili imepelekea sasa kumilikiwa na mabwana wengine. Haleluya, haleluya. Wakati anaambia kwamba mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki. Na ndio maana mtu anaweza akawa yuko kanisani anatamani kumwabudu Mungu katika viwango vingine, lakini kwa sababu iko madhabahu nyuma, huyu mtu hawezi kumwabudu Mungu katika viwango hivyo. Kuna wakati mtu mwingine yuko makanisani, lakini watoto wake wamezaliwa nyumbani, wanazalishwa nyumbani, sio kwa sababu ni asili, kwa sababu wapo waliotangulia wakazaliwa nyumbani, wapo waliotangulia wakafanya hayo, wapo nyumbani waliotangulia wakaabudu miungu. Na ndio maana sasa haya mazingira tunatamani kujikwamua, hatuwezi kwa sababu tumemilikiwa na mabwana wengine. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie habari hizi kwamba kuna uwezekano mkubwa wakati wana wa Israeli wapo kipindi cha uamuzi, kulikuwepo na nguvu ya miungu waliokuwa wanaitumikia. Ukisoma Waamuzi ile 6 kuanzia mstari wa 30 mpaka 32, Mungu anaanza kuweka agano na kijana aliyeitwa Gideon. Anamwambia ukaangushe zile miungu ya baba yao, alafu ukajenge madhabahu ya Mungu. Maana yake ili uweze kufanikiwa na ili uweze kupita katika hatua nyingine, ni lazima uweze kuangusha miungu au kuangusha madhabahu iliyowekwa. Pengine madhabahu nyingine ni zile zinazofanya matambiko kila siku, madhabahu zingine ni za kichawi ya kiganga, na ndio maana hizo zinakuwa ni changamoto sana kutoka kwenda hatua nyingine. Hebu msomaji wangu unaweza ukanisomea hapo Waamuzi 6 ule mlango wa 30 mpaka 32.
Waamuzi 6 mlango wa 30 hadi 32.
Mstari wa 30 mpaka 32.
Mstari wa 30 hadi 32. Biblia inasema, ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali.
Ndiyo baba. Wanamwambia Yoashi kwamba mlete mwanao afe kwa sababu amebomoa miungu Baali. Maana yake ile miungu ya asili ya eneo hilo, ile miungu aliyokuwa anaitumikia, huyu kwa kuwa alipewa maelekezo ya kimungu akaenda akaibomoa. Na ndio maana anasema mwambie mwanao mlete ili afe, maana yake amehasi. Pengine nataka nikwambie kitu kimoja. Pengine unaweza ukawa umehasi kwenye ukoo wenu, umehasi kwa sababu umehama miungu ukaenda kumtumikia Mungu aliye hai, lakini wenyewe wanakuona kama muasi. Sikiliza nikwambie, lakini pekee kwa msaada wa Mungu tunahitaji jina lake. Tunahitaji tuwe na nguvu ambayo inaweza kutusaidia. Tunahitaji tuwe na uwezo wa kipekee, na uwezo huo lazima tuzitake nguvu za Bwana. Lazima tutake uwezo na mamlaka utokao juu. Hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa ufahamu wetu, na si tu kwa kubatizwa kwa maji mengi, na si tu kwa kumkiri Bwana Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yetu, lakini iko sababu, iko nguvu ambayo inatuhitaji tuwe nayo ili kuweza kulitaja jina la Bwana, ili kuweza kubomoa miungu, ili kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Ukiendelea hapo utasoma kwa faida yako. Maana yake hapo tayari inaonyesha kwamba huyu mtoto wa Yoashi anaweka matatani kwamba afe. Lakini baada ya hapo Yoashi akawaambia kwamba kama Mungu Baali ndiyo ana nguvu, ni heri sasa huyo Mungu Baali ashughulike naye. Mungu wetu ana nguvu ni zaidi ya madhabahu za aina yoyote. Mungu wetu ana nguvu zaidi ya miungu bahari. Mungu wetu ana nguvu zaidi ya miungu yoyote duniani. Lakini kwa sababu hatujazitaka nguvu za Bwana, kwa sababu tunatumia vitu vingine, tunasubiri watu watuambie tuchukue vitu fulani. Lakini nataka nikwambie, Yesu wetu aliye juu sana hategemewi na kitu chochote. Yeye ni Bwana na Mwokozi, na yeye ndiye awezaye mambo yote, na ndio anaweza akatuwezesha, na ndio anaweza akatuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Nazungumza na watu wa mtandaoni pia, naweza kuzungumza na watu walioko mkoa wa Mbeya, Walioko Arusha, walioko Dar es Salaam, walioko Kenya, walioko Uganda, walioko Afrika na walioko Amerika, walioko kila pande kuu nne za dunia. Bwana apewe sifa sana. Sikiliza nikwambie, lakini hizi nguvu za asili zinaweza zikapita katika makundi mbalimbali. Zinaweza zikapita katika makundi tofauti tofauti. Zinaweza zikapita katika kundi la kwanza. Kundi la kwanza ambao nguvu ya asili inaweza ikapita ni katika familia. Familia ndiyo msingi, ndio fundamental basic ya kutengeneza kizazi ambacho kinaweza kikamwabudu Mungu au kutengeneza kizazi ambacho kikawa kiabudu miungu au kizazi kilichoharibika. Familia. Tunapozungumza familia ndiyo misingi mikubwa, na ndio maana sasa katika familia ziko familia nyingi, ziko familia ambazo mpaka leo hii hata mtu akisema nimejitwalia mchumba sehemu fulani, watu wanaanza kuuliza, haujaona mahali pengine? Maana yake hii familia haifai, hii familia ina vikwazo, ni ya wizi, waasherati, watu wanazini, ni familia iko hivyo. Si kwamba imeanza pale, ni kwa nguvu ya asili iliyokaa pale. Na ndio maana wengine watasema pengine bibi yake alikuwa ni mzinzi, babu yake alikuwa ni mlevi, babu yake alikuwa hivi. Ni kwa sababu ya asili, ni kwa sababu ya nguvu ya asili. Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji, wakati fulani kule kwetu kule kijijini kulikuwa kuna babu mmoja alikuwa ni wa enzi hizo, tukawa tunakuta historia yao ya kwamba yeye babu alikuwa ni mwizi. Wakichinja ng'ombe kwa ajili ya tamaduni zao, yeye alikuwa anachukua mkuki anachoma, alafu anakimbia. Wakaanza kuzaliwa wajukuu wake, wakazaliwa watoto wake, akaja kazaliwa baba mmoja kutoka kile kizazi. Alipokuja kuzaa naye akawa mwizi kama vile vile. Na alipokuwa mwizi wakazaliwa watoto wake wakawa waizi, mpaka hivi leo ni waizi, wanaiba hadi kuku. Ni kwa sababu ya asili. Aliyeanzilisha ndiye ambaye amepelekea tabia hiyo hiyo. Na kila jamii inakukataa ni kwa sababu ya nguvu asili. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza nikwambie habari njema. Lakini Biblia inasema kwa msaada wa Mungu, mstari wa kukumbukwa tu ambao tutatembea nao mpaka kumaliza hii session ni ule mstari ambao wa Isaya 26:13-14 anasema, e Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wa Mungu tutahitaja jina lako. Kwa msaada wa Mungu familia zetu zitakuwa salama. Kwa msaada wa Mungu iko sababu ya kushughulikia madhabahu. Kwa msaada wa Mungu iko sababu ya kutembea na kiwango cha Mungu, maana upo msaada ambao ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ukisoma Biblia katika Mambo ya Walawi kile kitabu cha 20 ndipo kipengele cha kwanza ambacho imesema nguvu ya asili inaweza ikatembea katika aina kuu zifuatazo. Aina ya kwanza ni katika familia. Msomaji wangu niandalie kitabu cha Mambo ya Walawi 20:6. Wana wa Israeli wanapewa onyo, wanasema wasioe familia yoyote wala wasiweke mahusiano kwenye familia yoyote ambayo aidha ni uasherati, aidha ni wizi, aidha kuna kitu chochote kinachotia najisi. Lakini hivi leo sisi unakuta mtu ameokoka lakini haangalii haya mambo wala hayazingatii ya kwamba upo uhusiano wa kuangalia katika mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunakuta wengine sasa wanaleta mpaka najisi, ni kwa sababu mazingira ya kujua na kuelewa hawajatambua, hawana maarifa. Kuokoka kwako hakukutishi, hakumtishi adui. Kuokoka kwako hakutishi ibilisi. Kuokoka kwako hakutishi nguvu ya madhabahu. Lakini kinachotisha ni ile ability ambayo unayo ya kiwango cha Mungu ndani yako. Ule nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndio adui anaogopa. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu Waamuzi, kitabu cha Mambo ya Walawi 20:6.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule.
Ndio. Hebu rudia. Na mtu yule atakayewaendea
Wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, Nitamtenga na watu wake.
Asante. Maanake sisi tumeokoka, sisi tunamcha Mungu aliye hai, sisi ni watumishi wa Mungu ambao tumehamishwa kutoka taifa la Misri kuingiza katika taifa la Israeli. Ya kwa maana hiyo hatuna budi wala hatuna namna ya kwamba tunaweza tukatengeneza uhusiano na watu walio na mapepo, uhusiano waliokuwa washerati, uhusiano na watu ambao hawamchi Mungu. Wanakuta nazungumzia uhusiano, maana yake nazungumza kutengeneza mahusiano. Watu wengine wapo kanisani wanafanya ngono na watu wa aina hiyo, wanafanya uzinzi na watu wa aina hiyo, lakini kumbuka kwamba hiyo unapofanya unahatarisha maisha yako. Unapofanya kuna mazingira ambayo hayakai sawa. Maana yake sisi watumishi wa Mungu tuliokombolewa hatuzini, hatufanyi uasherati. Maana yake hapo anasema anawapa agizo Mungu hawa wana wa Israeli ya kwamba ole wake mtu yule atakayeweka ushirika, maana yake uhusiano na mtu aliyekuwa na mapepo, na mtu aliyekuwa mwasherati, na mtu aliyekuwa namna nyingine yoyote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni agizo anapoagizwa. Lakini sasa wokovu wa sasa, watu wa sasa hawafanyi hivyo, na ndio maana tunashindwa sasa kuweza kujikwamua katika hatua na moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana unakuta umeoa mtu ameoa, ni sahihi, anaweza kaoa kwa harusi tena kwa sherehe, lakini ukuta mtu ameoa ni mchawi, ni mganga wa kienyeji, ni mapepo. Maana yake ile nguvu ya asili inaweza tu kutokomezwa na Yesu Kristo pekee. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunatamani vitu viende, haviendi, kwa sababu tumeshiriki na watu ambao sio katika kusudi letu, tumeshiriki na watu ambao sio kusudi la Mungu, na ndio maana imekuwa ni hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la pili tunaliangalia ni kabila. Unajua kabila ni muunganiko wa jamii fulani ambayo imeshare damu moja, ambao hawa watu wakatengeneza kabila fulani, lakini kukawa na elementi za mfanano. Na ndio maana hawa watu wanaweza kuwa na utamaduni mmoja, wanaweza kuwa na lugha moja. Pia nguvu ya asili inaweza ikaanzia huko. Na ndio maana leo hii, hiyo ni la pili, tumesema ni nguvu inaweza ikatembea katika kabila. Na ndio maana sasa katika ulimwengu wa sasa au katika mazingira ya hali halisi, uhalisia, tunaangalia kabila fulani lina elementi fulani, kabila fulani utakuta kabila hili wanakuambia usioe kabila hili ni wazinzi, usioe kabila hili ni wanini, usioe kabila hili au usioe kabila hili, kabila fulani wako hivi. Maana yake sio wale waliopo pale, lakini iko madhabahu ya asili ambayo iliidentifiwa na watu waliotangulia, iliyofanywa na watu waliotangulia. Sasa hiyo asili haijatoka makuwa ni madhabahu. Na ndio maana sasa kuna baadhi ya makabila wanaambia hili kabila ni wachawi, hili kabila ni waganga, hili kabila wako hivi. Kuna hata nyie mitaani mnaangalia watu wanapopita utakuta wengine wameshikilia dawa wanaziuza hadharani, na tunajua kabisa kabila fulani liko namna hiyo. Lakini nini kinaweza kutusaidia? Yupo Yesu Kristo ambaye ni simba kabila la Yuda, ambaye ukiingia ndani mwake mle hakuna utengano wa kabila. Hakutakuwepo kabila la Mnyakyusa, hakutakuwepo Msafwa, hakutakuwepo kabila la aina lolote, wala kabila la Msukuma. Maana yake wewe ni kabila moja. Na ndio maana hii nguvu inaweza ikawa, na ndio maana ipo dhambi ambayo imefanywa na kabila fulani. Na ndio maana ukiangalia hata kwetu kule kuna kabila letu linajihusisha na matambiko. Matambiko hayo, na kila kabila utakuta lina tambiko la kwake. Lakini nini kitatutoa huko? Ni msaada wa Mungu pekee. Nisomee msomaji wangu, ukiangalia kile kitabu cha Kutoka 19:5, anawaambia wana wa Israeli juu ya makabila. Hebu nisomee.
Kitabu cha Kutoka 19 na mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Ndio. Ndio.
na kushika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Ndio. Yote. Asante. Anasema mtakaposhika agano langu na kutii, ndipo mtakuwa tunu katika kabila zote. Kwa kumbe yapo makabila ambayo hayatii. Anachokitaka Mungu ni utii, ili iwe kabila lenye tunu. Manake kabila ambalo Limepewa kibali, kabila ambalo limekubalika, kabila ambalo ni lulu, hata Mungu anajivunia. Sasa kwa sasa makabila hayapo ambayo kuna asili ya makabila ambayo, yani kila kabila lina asili yake, na ndio maana kinatesa kila kitu. Wakati tunasoma chuoni kule, nikiwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kulikuwa na tabia moja ya vijana, kwambia wewe utakuwa kabila fulani, wewe utakuwa kabila fulani. Akikuona maana vipo vi element alivyoviona. Pengine ulikuwa unakula ndazi unakatia mfukoni, sasa hii kabila itakuwa kabila fulani. Pengine una hasira, anasema hili kabila itakuwa kabila fulani. Lakini hiyo sio kwamba unaianza wewe, walishaianza waliotangulia. Lakini unatakiwa ufanye nini juu ya hilo? Ndipo Isaya 26:13, 14 anasema, e Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki. Pengine umemilikiwa na asili ya kabila lako, umemilikiwa na asili ya familia yako, umemilikiwa na asili ya jamii yako, lakini kwa msaada wa Mungu utalitaja jina lake. Kwa msaada wa Mungu pekee ndio atakaokusaidia. Hawatakusaidia hao, hata kusaidia ndugu yako, hata kusaidia mganga, hata kusaidia uchawi wako hautakusaidia, lakini Yesu pekee ndiye atakaokusaidia. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe sana. Lakini kuna swali kabla sijamaliza, hiki ni kipengele cha kwanza. Kuna swali nitaliuliza ambalo litatusaidia kwa kipindi kijacho. Linasema, inawezekanaje babu zetu watende dhambi tuathirike sisi? Inawezekanaje babu zetu? Inawezekanaje babu yako unayeniangalia? Inawezekanaje bibi yako unayeniangalia akatenda dhambi kuathiri na wewe? Utanipa majibu kwenye kipindi kinachofuata. Utanielekeza inawezekanaje? Kuna uwezekano? Alafu kama ikiwezekana kuna maandiko, utanipa andiko. Haleluya, haleluya. Lakini kwa sasa, kwa kukamilisha sehemu ya kwanza hii, nitaomba, nitapata kuomba ili tujiandae katika sehemu ijayo. Hebu funika macho niombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe Jehova uliyetutoa katika makabila, uliyetutoa katika familia, uliyetutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Yesu Kristo, ninaomba mtazamaji anayetazama huyo hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akafunguliwa na nguvu ya asili, akafunguliwa na madhabahu iliyojengwa ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaibomoa madhabahu hiyo kwa jina la Yesu, ikafunguke, ikiwa roho za giza, roho za uasi, roho za mapepo zikamwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninahalalisha utakatifu ndani yake, ninahalalisha utukufu ndani yake kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho, ninamkomboa binti huyo, ninamkomboa kijana huyo, ninamkomboa mama huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Akapokea nguvu na mamlaka na uweza katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, ninakushukuru. Amen. Basi hivyo hivyo nitataja mahali kwa kipengele hiki ninapopatikana. Mimi nimejitambulisha kuwa naitwa mtumishi Simon Alphonse Kago, nipo maeneo ya Sazamine, Songwe, mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe, ndipo tulipo pale. Asante kwa kutusikiliza. Asante, Mungu akubariki. Kwa namba zangu zitapita kwenye hii video kwa chini, basi unaweza ukatupigia ili tukaendelea. Lakini kipindi kinachofuata ni hiyo hiyo nguvu ya asili, lakini kipengele ambacho kitafuata ni katika kanda. Nilikuwa nazungumza aina za nguvu ya asili inaweza kupita. Nikasema aina ya kwanza kwenye familia, aina ya pili zinaweza zikapita kwenye kabila, aina ya tatu itakuwa ni ukanda. Mungu akubariki.